Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mwaka huo tuliomaliza Juni, halmashauri ilikadiria kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.75, lakini hadi tunafunga mwaka tarehe 30 Juni tuliweza kukusanya jumla ya shilingi bilioni 4.9 ambayo ndio hiyo asilimia 104. Tusingeweza kufika hapa kama tusingepata ushirikiano kutoka kwa waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wengine na taasisi nyingine ambazo ziko ndani ya Kisarawe. Ninaomba ushirikiano huu uendelee, na hasa waheshimiwa madiwani kwenye kata zenu mtusaidie. Tuna vizuia ambavyo viko kwenye kata zenu. Mheshimiwa madiwani, umeanza mchezo wa wataalamu walioko kwenye vizuia, wale vibarua tuliowaajiri kucheza na mapato ya halmashauri. Mimi pamoja na timu ya management hatutamchekea mtu yeyote. Na hata leo asubuhi tayari kuna watu nimewaondoa kwenye kizuia, wako ofisini kwangu wanasubiri barua za kuondoka. Na hatutawachukua. Na wakusanyaji hawa wote niliowaondoa kwa kipindi hiki cha mwisho wa mwaka hatutawachukua kwenye hizi kazi tulizotangaza.
Ni kweli tumepambana kwenye ukusanyaji wa mapato, tumevuka lengo 104%. Lakini kuvuka lengo haimaanishi tumefanya vizuri sana. Tumevuka lengo kwa jasho na damu. Tulipambana kwa kila namna, kuna watu walikuwa wanakesha kuhakikisha mambo yanaenda. Lakini haya yote yanakuja kutokana na uaminifu, uadilifu, kujitoa na kila namna ya tunaweza kuifanya mpaka tukafika katika hatua hizi. Mkurugenzi amesema sisi waheshimiwa katika maeneo yetu tukawe vielelezo, tukasimame. Lakini pia nikuombe mkurugenzi, katika eneo lako ndani huko na wewe kasimame. Kila mmoja akisimama katika nafasi yake. Mimi ndio niwaambie ni Kisarawe sio bilioni 4.7 tu. Kisarawe kuna hela. Kama tunakaa vizuri, tunasimama vizuri, chama kinatoa maelekezo, tunasimamia. Hii bilioni 4.7 mpaka kufikia mwakani mwezi wa 10 tunaweza tukavuka, tukikaa vizuri. Lakini lazima tuwe na nidhamu ya usimamizi. Nakupongeza sana mama. Kisarawe hapa kabla hujaja wewe kulikuwa na vurugu za kila siku. Na kwa nini mtu anakuwa katika nafasi halafu baada ya kuitumikia nafasi yake anatumikia watu? Hatuwezi kwenda. Mimi nilikataa. Na nilisema kabisa vinginevyo nitolewe hata katika hii nafasi. Lakini lazima tutumikie muongozo, sheria, taratibu na kanuni. Twende. Yaani nilikuwa nikiyahubiri ndio leo mama umekuja kuyafanya. Na ndio maana hata vikao vyetu hapa nusu saa dakika 40 vinaisha kwa sababu mambo yanaenda kabisa. Vinginevyo hata 70% tusingefika ya makusanyo wala mambo yasingekuwa yanaenda kwa utaratibu huu. Kwa hiyo unafika wakati pamoja lazima tusimame katika nafasi zetu na kila mtu aijue nafasi yake ni ipi, kuhakikisha anatoa, anakuwa msaada. Ukishapewa nafasi ya wewe kuwa kiongozi sehemu fulani au kuwa mtumishi wa juu sehemu fulani, maana kuna watu chini wanatakiwa wewe uwasaidie kwa nafasi yako. Sasa ukishindwa kufanya wewe kama inavyotakiwa ufanye kwa mujibu wa sheria, taratibu, miongozo na kanuni, maana kuna watu huku nyuma wataathirika kwa sababu yako wewe. Nani anakubali?